Lakini hii ni ada Mwenyezi Mungu katuwekea, na katuwekea kila mmoja na kituo chake. Ndio maana akatuambia kwenye Qur'an tukufu kwamba walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, ikifika kituo chako utateremka. Sasa na yeye tukubali hilo. Kwa hivyo la kwanza, sisi kama chama, baada ya shukurani hizo kwa familia na kwenu nyote, sisi kama chama tunajua tumeondokewa na moja katika nguzo muhimu za chama chetu, lakini sio nguzo katika chama chetu, lakini sisi tunaamini kwamba ni nguzo katika jamii. Yameelezwa hapa ambayo amekuwa akiyafanya. Sasa sisi tuambie hayo aliyokuwa akiyafanya hapa katika mtaa na katika kuishi na wenzake, ndio ambavyo amekuwa akiishi na sisi na ndio ambayo amekuwa akiyafanya katika chama chetu.
Na leo tumekutana hapa kushuhudia mwisho wa maisha ya mzee wetu Mzee Yasini, ambaye tumeishi naye kama kiongozi wetu, mzazi wetu, lakini mwanafamilia mwenzetu.
Tumeumbwa kama anavyosema mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Ametukuka Mola ambaye kwenye mikono yake ndio kuna ufalme, juu ya kila kitu ni muweza, ambaye ameumba mauti na uhai ili apate kukujaribuni ni nani atatumia vyema uhai huo.
Sisi washirika wenzio Mzee Yasin, kwa kweli tulikuwa naye hali na mali, na moja kati sifa yake kubwa alikuwa anapenda sana mashirikiano, na ndio kuona hata leo katika maziko haya wako kutoka Pemba katika ngome wazee wapo hapa, naomba wasimame, na wako kutoka Unguja wapo hapa, na kutoka Tanga wamekuja hapa. Hii ni kuthibitisha kwamba mzee wetu alikuwa ni mzee anayependa umoja na anayependa watu.